Na tukirudi humo nchini ni kuwa serikali ya kaunti ya Kitui kupitia Wizara ya Jinsia, Utamaduni na Michezo imeapa kuchukulia kwa uzito visa vya ubakaji ambavyo vimekithiri mno na hasa katika maeneo ya Mumoni na Mwingi Kaskazini. Akizungumza katika kijiji cha Tondora kilichoko eneo bunge la Mumoni ambako baadhi ya wasichana wamebakwa, Waziri wa Afya Helena Ken amewakashifu wazazi kwa kutumia njia za mkato kusuluhisha visa vya ubakaji. Ameahidi juhudi za serikali kukomesha mtindo huo kupitia mahakama maalum chini ya kaunti ya Kitui.
Nilienda Kikuna nikarudi, nilikuwa nimeendea maji. Nikirudisha mapunda kwenye anga, tunarudisha, kijana akafanya kunikamata. Akanivuruta, akanipeleka kwa kishaka, akanifanya kunirepu, akanishika.
Ndio alienda akatekwa nyara na kijana alimpembeleza akamwambia, kwa sababu tunaenda Tondoro, wacha tukupatie lift. Katoto kakakubali. Wakati walikuja wakapika kwa kichaka, akaambiwa lift yako imekuishia hapo.
Kijana tayari ameshikwa na amepelekwa huko ni Waita. Saa hii tunataka usaidizi kwa serikali kwa sababu jamii yao inasema kama tuna kitu, huyo kijana akitoka tutastaki, baba yake atastaki na atauza mpaka auze, atauza mpaka auze shamba.
Watoto wetu na wananchi wote, naomba kuwahimiza ya kwamba sheria inalinda mtoto wetu. Sheria, we have the Sexual Offences Act, the Children's Act, the Constitution, all protecting our children, different departments. Hakuna nafasi ambayo tutapeana kwa mtu yeyote ambayo anania kwa akili yake kumkosea mtoto, kudefile mtoto, kumharibia mtoto wetu maisha.
Vijana wanarape wasichana, wanakimbia, ama akipatiwa bond anakimbia, anahepa, anakosa kuappear kotini. Nataka kusema ya kwamba hata ukienda wapi, the law will follow you because it will follow up with you, because honestly we are not going to sit and watch this happening.
Na kule pwani ya Kenya ni kuwa hofu imetanda katika kaunti ya Kwale kufuatia kile kinachosemekana ni kuuawa.